Alipotangaza kufutiliwa mbali kwa mfumo wa kuorodhesha shule na wanafunzi bora, waziri wa elimu wakati huo Profesa Jacob Kaimenyi alieleza kwamba mfumo huo ulikuwa hautilii maanani tofauti za mazingira wanayopitia wanafunzi, lake likiwa ni ya kuondoa umuhimu wa matokeo ya mitihani kutoka kwa wanafunzi, ambao alisema uliwafanya kuangazia mitihani zaidi badala ya mahitaji ya kimasomo.
Change is always resisted. So it will not be surprising some of you, including the media, to resist this change. But this change has come.
Miaka miwili baadaye, bunge limepitisha sheria inayohitaji mabadiliko ya Kaimenyi kubatilishwa. Iwapo sheria hiyo itaidhinishwa kuwa sheria na rais, basi waziri wa elimu atahitajika kuorodhesha shule na wanafunzi kila anapotangaza matokeo ya kitaifa, akiangazia matokeo yenyewe pamoja na matokeo ya shughuli zisizo za masomo kama vile michezo na tamasha za muziki.
The Cabinet Secretary shall in every academic year rank institutions of basic education that offer primary education or secondary education based on academic performance in national examinations and performance in co-curricular activity.
Will as many as of that opinion say aye? Those of the contrary opinion say no. The ayes have it.
Mbunge wa Kiminini Dr. Chris Wamalwa ambaye aliwasilisha mswada huo akieleza kuwa viwango vya elimu vilikuwa vimeanza kudorora kufuatia maamuzi ya Kaimenyi ambaye kabla ya uteuzi wake alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi.
You cannot compare Alliance with another day school in the village. So we'll have category ranking, whereby we'll say national schools will be ranked this way, county schools will also be ranked in their own category, and day schools will also be ranked in their own category.
Mapema mwaka huu Waziri Matiang'i alipotangaza matokeo ya mtihani wa KCSE alieleza nia yake kwamba mjadala kuhusu uorodheshaji wa matokeo ungeanzishwa upya. Wakurugenzi wa elimu katika kila kaunti sasa watahitajika kuwasilisha kwa waziri kila mwaka matokeo ya shughuli zisizo za kimasomo, naye waziri akihitajika kujumuisha yote na kutoa orodha ya kitaifa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.